Kwa hiyo tunafanyaje mpenzi wangu?
Masin, lakini mimi nilishakwambia mama yako hanipendi. Ona sasa alichokujibu. Yaani tumeshafika siku za mwishoni kabisa, anakataa ndoa.
Nisikilize mpenzi wangu, nimeongea naye lakini mama hanielewi. Nitajaribu kuongea naye kwa mara ya pili nione. Sawa mpenzi wangu.
Ni muda gani nitakaompatia? Muda umeshaisha Mason. Watakuwa mshawishi mama, mshawishi akubali ndoa yetu. Hauna wewe uhitaji kuwa na mimi? Niambie.
Nisikilize, nakupenda sana babe, usijali, nitaongea naye tena, atakubali tu. Sawa, usilie basi baby, naomba usilie. Mariam, unajua swala la mama kukataa limekuumiza sana, hata mimi pia limeniumiza vile vile, ila hatuna jinsi, yeye ni mzazi na siku zote sio kama yeye tu mzazi anakupo ana maamuzi sahihi. Kuna muda mpenzi wangu wazazi wanakosea, na swala la ndoa mpenzi wangu ni swala la baraka, akupaswa kabisa wewe kulipinga. Baby, kila nikutie moyo, nitafanya jitihada zangu zote ili mradi ndoa yetu ifanikiwe, na nitakuomba mpenzi uwe na mimi bega kwa bega. Mimi niko na wazo ndoa yetu tufunge mwakani.
Mwakani? Yaani unaongelea mwakani? Mason, ni muda mrefu sana, siwezi kuvumilia mpaka mwakani. Nahitaji niwe kwenye ndoa yangu. Tuna uchumba takriban miaka 10. Useme tena tusogeze mbele, Mason, mimi sitaweza.
Nimekuelewa na nakuomba kitu kimoja, uniahidi pesa, usije kumchukia mama.
Habari, unaongea na afisa ya benki. Unahitaji tukusaidie nini?
Samani, unaweza ukaniangalizia hapo akaunti yangu?
Majina yako tafadhali.
Naitwa Mariam Juma Shabani.
Samahani madam, kwenye akaunti yako kwa sasa hakuna salio lolote.
Unasemaje? Ah, lakini inawezekana vipi na wakati kwenye akaunti yangu kulikuwa na pesa?
Hiyo ndio taarifa iliyokuwa kwenye akaunti yako.
Taarifa nyingine nikusaidie labda?
Halo.
Siku maisha hubadilika kimya kimya, bila onyo, bila huruma. Ulipenda
Nakusikia. Tafadhali, nahitaji kujua pesa zangu zimeenda wapi kwenye akaunti.
Zile pesa zilitumika kwa ajili ya kukutoa gerezani.
Ulipigana lakini ukaanguka.
Yaani
Na pale kila kitu kinapopotea, unabaki na swali moja tu. Je, bado kuna sababu ya kuendelea kuishi? Lakini ndani ya giza kuna sauti ndogo inasema, haujaisha bado. Nilikuwa na ndoto mikononi mwako, leo niko peke yangu, baridi moyoni mwangu.
Hey!
Uliniacha ghafla bila hata sababu, mapenzi yakageuka kuwa maumivu. Kazi nimepoteza, sina hata pa kwenda. Mtaa unaniona, lakini hunielewa. Marafiki waliondoka, nikabaki mwenyewe.
Kwisha.
Ninapumua tu, lakini siishi.
Nachukia sana mtu aliyemwambia Mason kwamba mimi nimehusika na operation ya mama yake, hivyo anahisi mimi nimesababisha kifo chake.
Hiyo ni tuhuma nzito sana, Mariamu. Labda ungeendelea kuongea naye, naamini atakuelewa.
Mbaya zaidi, hawezi hata kunisikiliza. Tayari ameshafanya maamuzi yake. Ndio maana nimekuja kwako Happy. Tayari na mimi nimeshafanya maamuzi yangu.
Yaani siwezi kuamini hata kidogo. Yaani wewe kabisa mwanangu kunifanyia mimi hivi, na unajua fika kabisa kwamba anahusika, inakuwaje?
Unanilaumu tu bure mamangu, sielewi chochote.
Unavyofikiria, unavyoniambia eti sijui chochote, inaingia akilini. Unajua kila kitu, mtoto mbaya wewe. Kakuburubuni nini yule mwanamke? Kipi wewe, yaani unamsahau mama yako kwa ajili ya mwanamke kweli? Mason, kweli?
Mama, naomba nielewe mamangu, sielewi kitu kinachoendelea. Kutoka kuna kitu kimefanyika tu hapo.
Yaani kama wewe kuume, mimi naniuma, yule ni dada yangu. Kama ulichagua mapenzi na mama ukaamua mapenzi, mimi naangalia ndugu, dada yangu wa damu yule Mason. Unajua kila kitu, lakini ukapuuzia kisa mapenzi.
Nahitaji unipatie vile vidonge.
Vidonge? Mariamu, ni hatari.
Najua Happy. Tafadhali naomba unisaidie.
Hapana Mariam, unajisikia unasema nini? Unacheza na uhai.
Nimechoka hivi, sina sababu ya kuendelea kuishi tena.
Mariam, tambua unanihusisha kwenye mauaji. Hiyo sio suluhisho, unaweza ukarekebisha mambo.
Mambo gani Happy? Nimepoteza kila kitu: heshima, mapenzi na kazi. Naitwa muuaji mimi. Acha maisha yangu yaishi hapa. Happy, naomba japo mara moja, hii ya mwisho, nisaidie.
Hivi vinaua taratibu. Baada ya siku 14 au wiki 2 Utakuwa umeshabadilishwa jina tayari. Tafadhali, bado unaweza kubadilisha maamuzi yako.
Asante sana. Angalau sasa nina control ya mwisho ya maisha yangu.
Mariamu,
Umerubukiwa na nini wewe?
Mamdogo, sikufanya hivyo. Sikuwahi kufikiria kumtoa Mary gerezani. Sifahamu kinachoendelea mamangu.
Hapana. Hivi unajua naumia kiasi gani? Unajua machozi mimi naumia mako mdogo kiasi gani? Yule ni dada yangu. Yule dada yangu. Sasa kama hujamtoa, ni nani aliyemtoa wakati wewe ndo kipofu wa mapenzi? Mwanangu mimi naye kujua. Umemsahau hata mama yako.
Mama, utakuwa unanikosea kusema hivyo. Sikufikiria kumtoa Mary gerezani. Na vile vile pia wewe unaumia na mimi pia inaniuma kutoka moyoni. Yule ni mama yangu aliyefariki. Amenizaa, amenilea. Hivi leo nithamini mapenzi kuliko yeye mama yangu? Haiwezekani. Naomba usinilaumu. Cha msingi kukaa mimi na wewe tushauriane, tujue tunafanyaje mama yangu.
Sikiliza kwa makini, tena tega sikio lako kwa umakini kabisa. Nasema hivi, kuanzia sasa hivi, namaanisha muda huu, naongea kama mama yako. Nataka yule mwanamke pale umrudishe gerezani. Nadhani unanielewa. Unanielewa?
Nakupata mama.
Nimalize.
Kuna siku maisha hubadilika kimya kimya, bila onyo, bila huruma.
Mariamu, nimechoka hadithi zako.
Ulipenda,
Naomba uondoke kwenye nyumba yangu.
Lulu, ndo kwanza nimetoka gerezani, bado hata sijajipanga. Nivumilie basi hata wiki 2 tu nijipange.
Siwezi kukupa tena wiki 2, imetosha. Naomba uondoke.
Karibu, nikusaidie nini?
Ah, nimezipata taarifa.
Taarifa gani tena mwanangu?
Ah, anyway, mimi huwa natoa huduma kwa wakina mama walioko single na wasaidia kimapenzi kwa bei nafuu tu.
Unasema nini wewe?
Ah, ni maisha tu mama, na naweza kukuridhisha, yaani nachomaanisha kukufikisha.
Lakini Lulu, nitaenda wapi jamani? Hebu nivumilie, nistiri mwanamke mwenzako japo tu niweze kujipanga.
Mimi sio baba yako, sio mama yako, sina undugu na wewe. Hii nyumba ni ya biashara, naomba uondoke.
Sawa, asante kwa kunivumilia pia kipindi cha nyuma.
Umenisikia? Naondoka, nikirudi awamu nyingine nisikukute.
Asante kwa kunivumilia hata hizo siku zingine.
Afu wewe ukanipa chochote tu unachoweza. Hapo vipi?
Hivi kweli una akili kweli wewe? Nyumbani kwenu kweli una wazazi wewe? Umefundwa kweli? Toka hapa katika nyumba yangu, usiniletee uchafu mimi.
Mama, nafanya yote haya kwa ajili ya mama yangu.
Mama yako? Mama yako ana nini?
Mama ana kansa na inahitajika shilingi milioni 2 kwa ajili ya matibabu.
Sasa naomba nikupe ushauri wa bure tu. Katafute kazi ya ukweli. Usitake kufia kwenye vifua vya watu wazima. Sijui umenielewa?
Mama, kazi nishajaribu sana tu, lakini dunia haijanipa nafasi.
Kazi sijapata.
Hiyo sio sababu ya kujishusha. Sijui umenielewa? Naomba uondoke katika nyumba yangu. Sitaki uchafu wako unaotaka kuendeleza hapa. Katafute kazi. Kazi zipo nyingi tu, hata kubeba matofali unaweza kubeba. Wewe ni mtoto wa kiume.
Nimekuelewa. Samahani mama. Samahani.
Toka! Nenda bwana.
Vipi, imekuwaje?
We Monica, huyu mama sio mambo haya kabisa. Tofauti na ulivyoniambia.
Mimi nilihisi tu. Maana alikuwa single muda mrefu, nikajua labda.
Labda wapi? Hapana, huyu mama ni mtu wa heshima. Monica, umenipeleka sehemu ya aibu.
Samahani. Sikumaanisha iwe hivyo. Najua unayopitia si rahisi, lakini usikate tamaa. Mungu ataona juhudi zako na tutapata njia.
Natumaini hivyo.
Lakini pia sera yako kujitambulisha sio ya kawaida kabisa.
Nimefanyaje tena?
Eti mama, mi wanatoa huduma kwa wakina mama walioko single. Wewe una aibu kabisa.
Sasa nifanyeje? Haya ni maisha bana.
Punguza ujinga basi.
Nani mjinga?
Ndiyo, mjinga kabisa.
Unaniita mjinga?
Mjinga kabisa.
Wewe unaniita mimi mjinga? Unaniita mimi mjinga? Wewe unaniita mjinga?
Mama Ali, vipi hali yako? Na mpaka sasa hivi madaktari wanasemaje?
Madaktari wanataka pesa. Sina pesa ya matibabu.
Kwani madaktari wanataka wao shilingi ngapi?
Wewe umepata nini hapa? Naongea na wewe. Wewe mzee, umepata nini hapa?
Ali mwanangu, nisikilize mwanangu.
Usiniite mwanao, mimi sio mwanao. Umepata wapi ujasiri wa kuniita mimi mwanao? Eti umepata wapi ujasiri?
Ali. Ali mwanangu.
Na mama. Mama kapata nini huyo? Mama huyo kapata nini hapa nyumbani mama? Wewe mzee, sitaki kukuona tena hapa. Mama, huyo amepata nini hapa mama? Mama. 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 Ah. Mama. Ah, mama.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Niambie.
Mason, sina pa kwenda. Naomba hata unisikilize kwa mara ya mwisho.
Una bahati sana kwa kuwa uraiani mpaka sasa. Umeshinda vita yako ya kwanza, ila siku si nyingi nitahakikisha unapitia mateso mpaka ujichukie.
Mason, tafadhali, mimi sijahusika na kifo cha mama yako.
Nyamaza, nitafanya kila kitu.
Ali, mama yako anahitaji sana faraja kwa sasa. Amebaki na muda mfupi, labda wiki mbili tu. Najua hajakwambia, anahofia kukuumiza. Ndio maana nakuomba nisamee yaliyopita mwanangu.
Unasema nikusamee? Baada ya miaka yote ulimwacha mamangu, ulimwacha tukiishi maisha ya shida, tumeishi maisha ya kuteseka.
Ali,
Mimi nini? Unarudi sasa hivi? Kwa sababu gani? Au kwa sababu mama anakaribia kufa ndio umerudi? Mama kufa ndo furaha yako, si ndio?
Mpaka ujichukie mwenyewe. Na lazima nihakikishe namfuata mama yangu.
Nakuomba, hata kama unanichukia, usinichukulie mimi kama adui yako. Niamini hata mara moja tu.
Umechelewa sana Mariam. Kenge.
Mason! Mason!
Nilitaka tukupendwa na wewe, lakini nikabaki na maumivu tu. Maisha Chosha kuliko jana, kila hatua nahisi kama ninaanguka. Sina kazi,
Sawa, mamangu amebakiza siku chache tu ya kuishi. Sawa, hebu acha kuonesha basi wema wa uongo. Ulimtelekeza zamani, endelea kumtelekeza eh? Ulimtelekeza kwa sababu ya mke wako, ulimtelekeza kwa sababu ya familia yako. Mzee, nakuomba endelea kuilea familia yako, endelea kuilea familia yako, achana na mimi. Namaanisha achana na maisha yangu mimi na mama yangu, hayakuhusu mzee. Nahisi umenielewa. Kaa mbali na sisi, sitaki kukuona kwenye maisha yangu. Namaanisha maisha yangu mimi na mama yangu.
Ali, Ali, tafadhali.
Moyo wangu umebaki vipande vinavyokuita, lakini hausikii. Bila wewe napotea taratibu, kati ya ndoto na uhalisia. Nilitaka tu kupendwa na wewe, lakini nikabaki na maumivu tu. Na kama hii ni mwisho, basi ningetaka
Karibu. Karibu. Vipi? Kaa basi. Epi, kuwa na amani. Haya ndio makazi mapya, jisikie kuwa huru. Karibu.
Asante.
Ondoa wasiwasi.
Lazima niwe na wasiwasi. Hii si nyumba Mariam alikuwa anakaa, kwa nini umenileta hapa?
Epi, sitaki kulisikia hilo jina la Mariam. Unafahamu dhahiri kwamba yeye ndio msababishaji mkubwa wa kifo cha mamangu. Kwa hiyo nisingependa kulisikia hilo jina masikioni mwangu. Mimi ndio mwanaume, nimeamua hivi. Utakaa hapa, ondoa shaka.
Sawa, kuishi kwenye nyumba marehemu tarajia sio dhambi.
Umenifurahisha. Nimefurahi kusikia hivyo. Kama.
Dada. Samahani. Za saizi.
Salama.
Samahani dada, nahitaji sehemu tulivu kama unapajua, nahitaji kutuliza akili yangu.
Labda uende msikitini au kanisani, maana kule ndo kuna utulivu.
Dada, niko serious. Nahitaji sehemu tulivu ili mradi tu nitulize akili yangu.
Radi mwanangu.
Naam mama.
Acha kunipambania mwanangu, inatosha. Sawa mwanangu, angalia maisha yako, angalia maisha yako mwanangu.
Usiseme hivyo mama.
Siku zangu zinahesabika.
Hapana mama, sio kweli mama, bado tuna nafasi mama. Nitafanya kila kitu mamangu, ili mradi upone, wala usijali.
Nina hali mbaya sana, utoweza. Angalia maisha yako mwanangu.
Mama, wewe ndo kila kitu, sina mtu mwingine mimi, sina mtu mwingine zaidi yako mamangu. Kwa hiyo mama, nitajitahidi mamangu, kadri siku zinavyozidi kwenda, nitapambania, nitapata hela hiyo ya hospitali mamangu, na nakuahidi haki ya Mungu mama, nitakupeleka hospitalini.
Hospitalini?
Nisaidie. Ai, nitakupa chochote basi.
Hapo sawa.
Naweza nikakupeleka, lakini sehemu kama zile za utulivu hawaendi na begi kama ile.
Begi?
Eh, nipe nikakuhifadhie, halafu mimi nikupeleke.
Lakini sinaweza tu nikaenda nalo.
Ah ah, wewe na begi kama lako yote nikakuhifadhia, halafu si tunaenda nakupeleka.
Sitaki.
Eh.
Kuna siku maisha hubadilika kimya kimya, bila onyo, bila huruma. Ulipenda ukaachwa, uliamini ukasalitiwa, ulipigana lakini ukaanguka. Na pale kila kitu kinapopotea, unabaki na swali moja tu: je, bado kuna sababu ya kuendelea kuishi? Lakini ndani ya giza kuna sauti ndogo inasema, haujaisha bado. Nilikuwa na ndoto mikononi mwako, leo niko peke yangu, baridi moyoni mwangu. Uliniacha ghafla bila hata sababu, mapenzi yakageuka kuwa maumivu.
Umechelewa mwanangu.
Mama, mama.
Ali Taif. Please pick up the phone. Ali Taif.
Hello? Ah, poa poa. Ah, niko nyumbani na mama mara moja.
Changamka, kuna nini imetokea Ali? Fanya haraka Ali.
Eti?
Changamka, kuna nini imetokea Ali? Changamka.
Hapo anakuja mara moja.
Fanya chapu.
Hapo.
Usichelewe.
Mama, Monica kanipigia.
Anasemaje?
Ah, anasema kuna dili ko, ngoja nikamsikilize mama, labda inaweza kaa ni njia ya kupata hela hospitali mamangu.
Nenda mwanangu, Mungu akutangulie mwanangu.
Asante mama, na nakupenda mamangu.
Nakupenda pia mwanangu, Mungu akulinde.
Asante mama.
Usichelewe.
Haya mama.
Wow, Damariam, mambo? Umependeza. Mjini kunapendezesha. Za masiku mengi. Alafu ujue mama ulivyoondoka alikuwa anakuulizia. Amekuulizia shangazi amegomba. Amesema yani huyu mtoto ametoroka. Nikamwambia usijali, Damariam atarudi. Akaambia huyu binamu yako. Nikamwambia mama usijali. Yani wewe don't worry. Mimi namjua yuko kaenda kutafuta maisha, kaenda kupigwa na maisha atarudi. Lakini Damariam, binamu yangu, wewe ndo msiri wako. Kelvin anasumbua sana. Hani ananichiti na wanawake kibao. Ana wanawake, ana Rani, ana Fatma, ana Clara, yani ana kila aina zagazaga, mweupe, mweusi, mwembamba, kibonge. Naomba nishauri dadangu, najua umetoka Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna vitu vingi, umejifunza mengi, we ni mkubwa kwangu, alafu si unajua eh? Please, naomba unisaidie. Si unajua kodi ya nyumba namlipia mimi. Sasa hivi kazini kwake amefukuzwa, Hana kibarua, nimemkopea pikipiki kwa jina langu.
Sia, unaweza ukaniacha?
Najua umechoka, umetoka Dar es Salaam, umechoka safari ndefu, lakini please you have to listen to me. Vipi, mbona unalia? Na wewe uko umetoswa kama mimi? Ila inapaswa unisikilize, unisaidie. Yaani sasa hivi mapenzi yananikoroga sana. Kevi amekuwa ananichiti na Clara. Fatma.
Mapenzi. Wewe unayajua mapenzi sana wewe. Kevi, Juma, sijui nani. Nakuambiaje nimechoka. Huwezi kuelewa kwamba mtu anakwambia amechoka ukamwacha. Eh? Unajua sana mapenzi wewe. Haya, kachukua basi dunia nzima, kaa nao wewe. Ndio unafanya unayajua mapenzi.
Dar es Salaam kuzuri, lakini sijui kimempata nini ndugu yangu.
Mama, nimeibiwa begi wakati nakuja huku. Kila kitu kimeenda mama.
Yaani wewe ni muongo. Kila siku ni wewe tu. Hivi mwanangu utakuja kubadilika lini?
Haki ya Mungu mama, sikudanganyi.
Nasikitika sana mwanangu. Hivi huoni hata aibu? Huoni haya? Na ndio maana babako alikuwa anakuchukia. Eh? Unataka tukubebe vipi? Unataka tukufanyeje? Hebu niambie leo tukufanyie nini? Eh? Tumekutafutia mwanaume mzuri, mwenye heshima zake, mwenye adabu zake. Ukaona sisi hatuna akili, ila wewe ndio una akili, ukaamua kukimbia. Ukauona mjini mzuri. Leo umekuja unanidanganya. Cha maana ulichokichuma hakipo. Huna cha moja wala mbili, hata mjukuu peke yake tu useme mama, faida niloichuma ndo hii, hakuna. Mwanangu, unanikosea. Jaribu kuwa na roho ya huruma. Nionee huruma. Hebu jivike, vaa joo la kumwonea huruma mama yako. Sasa hivi nakutegemea wewe waweza kunihudumia mimi mama yako. Unanikumbusha kwa sababu wewe ndo chanzo kikubwa cha kumuua mume wangu. Mume wangu kafa kwa sababu ya presha, kwa sababu yako wewe. Leo unakuja kuniongezea maumivu tena.
Kuna siku
Unataka nikae sehemu gani?
hubadilika kimya kimya, bila onyo,
Unataka nikae kwenye upande gani? Unataka kuniua na mimi?
Mama, wewe ni msaada wangu pekee uliobakia.
bila huruma. Ulipenda
Niamini hata leo tu.
ukaachwa,
Unataka kuniua na mimi kama babako?
Mama.
uliamini ukasalitiwa, ulipigana lakini
Sikupendi, nakuchukia.
Mama.
ukaanguka.
Mama.
Na pale kila kitu kinapopotea, unabaki na swali moja tu. Je, bado kuna sababu ya kuendelea kuishi? Lakini ndani ya giza kuna sauti ndogo inasema, haujaisha bado. Nilikuwa na ndoto mikononi mwako, leo niko peke yangu, baridi moyoni mwangu. Uliniacha ghafla bila hata sababu, mapenzi yakageuka kuwa maumivu. Kazi nimepoteza, sina hata pa kwenda. Mtaa unaniona, lakini hunielewa. Marafiki.
Kweli. Usiku haulali, mawazo yananiuma, kila nikikumbuka moyo wangu unaungua. Najiuliza sana, kosa langu ni lipi? Au labda mimi sifai kuishi. Wiki mbili tu, maisha yamebadilika. Nimepoteza kila kitu nilichokishika. Nalia kimya kimya, hakuna anayesikia.
Karibu. Pita, mlango upo wazi.
Karibuni sana.
Asante.
Huyu ndio yule kijana ulikuwa unamzungumzia?
Ndo huyo.
Una uhakika anaiweza kazi kweli? Nataka aichape, aichape tena, aichape tena, aichape haswa. Una uhakika ataweza?
Anaweza, na ndo kazi yake kuichapa.
Sawa.
Basi mimi naacha. Sijapewa malipo. Pesa yako utapewa na yeye.
Sawa.
Kuwa makini.
Monica. Naomba ukamwangalie mama.
Sawa, nitapitia.
Nilijaribu kuwa imara, lakini moyoni nilikuwa nikianguka kimya kimya. Nilikupenda kama pumzi ya mwisho, kama moyo wangu hauna kesho, nikakupa kila kitu
Tusiwe na wasiwasi. Relax.
Mariamu,
nilichobaki nacho.
mwanangu,
Ukaondoka bila hata kusema chochote.
vipi unajisikiaje sasa?
Umekuwa rafiki wa machozi, ndoto zangu zimejaa sauti zako tu.
Nipo poa. Mariamu mwanangu, kwa nini umeshindwa kuniambia ukweli? Kwa nini ulichukua jukumu hilo baya kabisa la kutaka kujizuru? Eh? Kama ulikuwa na shida umeshindwa kuniambia mama nina moja mbili tatu nikakusaidia mwanangu? Eh? Au kwa sababu ulivyofika nikaa kuna maneno yale niliokuwa nimekwambia akawa amekuuma sana. Ungeniambia tu mama umenikosea, kwani mkubwa hamkosei mtoto? Eh? Yaani mpaka inapelekea unachukua dawa vidonge unakunywa kutaka kujizuru. Kwa sababu yangu mimi mama yako, unachoniogopa kitu gani unashindwa kuniambia? Basi kama nimekukosea mwanangu, naomba unisamehe. Haya maamuzi unayochukua sio mazuri ya kujizuru.
Mama, hujanikosea chochote na wala hupaswi kuniomba mimi msamaha mama.
Unaweza ukanifanya mpaka nikasahau kila kitu.
Kitu gani hasa unachotaka kusahau?
Mahusiano yangu ya nyuma yamenichosha.
Kwani ilikuwaje?
Hata mimi sijui kwa nini aliniacha. Nilimpenda sana,
Lakini alinichichi
mara kwa mara.
Nilidhani
Atabadilika. Siku moja nilimfumania katika chumba changu mwenyewe nilichokuwa namlipia kodi. Unajua nini alichoniambia? Aliniambia kwamba mimi siwezi kujituma kitandani. Akaniacha.
Pole pole sana, lakini haimaanishi kuwa una tatizo. Utapata mtu sahihi na utakuwa sawa.
Hapana, sihitaji tena mapenzi. Kama nikihitaji tendo nitalipata tu. Sihitaji ahadi, sihitaji maumivu. Kama ukinifikisha pale ninapotaka kufika, kwenye mlima wa ahadi, nitakuchukua tena na tena.
Hebu niambie mwanangu, shida nini?
Mama, sina shida yoyote mimi.
Unachonificha nini? Dokta kaniambia vyote. Kwanza wewe sasa hivi una presha, pili una msongo wa mawazo, eh? Na amenishauri, ameniambia nisikae na wewe mbali kutokana na hali yako uliokuwa nayo. Kwa hiyo inaonekana yani katika kichwa chako una vitu vikubwa vya kushindwa kuniambia mimi mama yako, mpaka unapelekea kwenda yani kutaka kujizuru wewe mwenyewe mwanangu. Hebu niambie basi mwanangu, nikusaidie.
Mimi sina shida yoyote mama yangu, niko sawa.
Lakini naona unanificha. Naomba uniambie, inawezekana mimi nikakusaidia.
Mama, mimi niko sawa mama yangu, usiwe na wasiwasi.
Mariamu, kumbuka mimi ni mama yako, alafu wewe ndio mtoto wa pekee na kutegemea humu ndani.
Niko sawa mama.
Sasa dokta ameniambia nisikae na wewe mbali, niwe karibu na wewe, tatizo lolote likupata niwe karibu na wewe. Pia tuwe karibu na dokta ili kuendelea kukuchekea afya yako. Lakini kama umegoma, kaa ufikirie. Mtu mwingine kumpelekea shida yako hakuna zaidi ya mimi mamako. Unaniumiza.
Kama tulivyofanya, haikufanya kazi. Serikali haikuona haki zetu, na sasa yuko raiani, analinga, anatamba.
Hapaswi kuwa hai baada ya yote haya aliyoyafanya.
Kama sheria imeshindwa, basi lazima tufanye kinachostahili kufanywa.
Una maana gani?
Monica,
Ndiyo mama.
Umemwacha wapi Ali? Na hiyo kazi nzuri kweli?
Ndiyo mama, ni kazi nzuri na anaendelea vizuri.
Alhamdulillah. Na umeshamwambia ukweli wako kuhusu hisia zako kwake?
Bado mama.
Nasubiri nini mwanangu? Unataka nife ndo mwanze kupendana?
Hapana mama, sio hivyo.
Nitamani sana wewe na Ali mpate mtoto, nimshike mjukuu wangu.
Mariam hatakiwi aendelee kuishi.
Yaani tunachotaka alipie damu ya mama yangu.
Kwa sasa marehemu amesharudi kwao.
Kwa wapi?
Tupe anwani anapoishi. Aha, nadhani kila kitu kitaanzia hapo.
Nitawapa address.
Huu mwezi hauwezi kuisha bila hilo jambo kukamilika.
Sawa mama mdogo, naelewa.
Mariamu atakuwa marehemu kabla ya mwezi huu kuisha.
Hata mara moja.
Mama,
Usiogope, mwambie ukweli wako ili moyo wako uwe huru.
Ali kwa sasa yuko bizi, anapambana sana kwa ajili yako. Nikienda kumwambia sasa, hataweza kunielewa kweli?
Ataelewa, na hata kama hataelewa kwa sasa, wewe utakuwa umejitua mzigo moyoni mwako.
Sawa mama, nitajaribu.
Kwa nini unanichiti Maso?
Sio kweli Mariam, nanisingizia. Mimi nakupenda wewe tu.
Ninanipenda. Unajua mapenzi ni nini? Unajua nini maana ya kupenda? Maso, mapenzi ni nini kwako?
Nachojua kwenye dunia hii ni mpenzi mmoja.
Usinifanye mimi mjinga Maso. Aisha, Neema na yule wa kazini kwako umemweka wapi? Na majina yao nayajua, lakini bado utakanusha.
Samahani Mariam, naomba nisamehe. Ilikuwa ni makosa kia, haitajirudia tena.
Naomba uniahidi kuwa hutonisaliti tena.
Na kuahidi haitajirudia tena.
Kuna siku maisha hubadilika kimya kimya.
Mason, kila kitu kipo tayari kwa ajili ya safari.
Umeweka na koti langu.
Mariam, umepitia mengi sana.
Sijui hata naanzia wapi. Kila kitu kimekuwa kizito.
Hata mimi nimepitia kitu hicho hicho.
Wewe pia?
Ndiyo, japokuwa hayafanani. Nilizalilika, nikavunjwa moyo, nikapoteza imani kabisa. Lakini unajua nini kilichonitibu?
Ni nini?
Ndiyo. Alafu
Nilikuwa na ndoto mikononi mwako.
Mama mdogo upo kaniambia hii itarahisisha mambo. Ukifika kwa Mariam, hakikisha unapata naye kinywaji. Changanya kwenye kinywaji chake kisha umpe. Hii ni sumu kali sana.
Hatimaye mwisho wa Mariam umewadia.
Kuwa makini.
Mariam ataumaliza mwezi huu. Roho ya mama yangu itapumzika salama na mapenzi ya mama mdogo yatatimia.
Ni kukubali maumivu na kuacha kupigana nayo. Siku niliyojaribu kusahau ndio siku niliyopona.
Lakini maumivu haya yanayopitia yanakuwa mazito kila siku.
Mariam, basi huenda unapigana naye. Usiogope kutulia, Mariam. Wakati mwingine ukiacha kupigana ndio unapona.
Kuna siku maisha hubadilika kimya kimya, bila onyo, bila huruma. Ulipenda,
Asia, ngoja niingie dukani nichukue kitu mara moja.
Fanya haraka, ujue tunachelewa.
Basi nishikie simu.
Mariam, simu inaita.
lakini ukaanguka.
Halo?
Mariam, nisikilize kwa makini. Mason na mamake mdogo wamepanga kukuua. Wanakuja huko. Mason akikupa kinywaji usinywe, atakuwa ameweka sumu.
Halo? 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 Halo?
Kuna siku maisha hubadilika kimya kimya,
Sia. Sia. Nani kapiga?
Ni yeye pia amepiga. Alikuwa amesema amekuuliza tu. Sasa tukaenda tukichelewa.
Sawa. Sikanka. Tena.
Uliamini ukasalitiwa, ulipigana lakini ukaanguka. Na pale kila kitu kinapopotea, unabaki na swali moja tu.
Yaani Monica, mi nimeanza kuchoka.
Ali, unakataje tamaa kizembe hivyo?
Monica, we mwenyewe unaona nafanya kazi kubwa, natumika ila malipo madogo, nafanya kila kitu, nawatimizia, nanyumbulika, najituma, mtoto wa kiume, nafanya kila liwezekanalo ili mradi arizike, ili mradi walizike, kama unavyowaita wateja, ili mradi wateja warizike, wateja wafalme. Sawa, nafanya kinachostahili kufanya, ila kwa nini malipo yanakuwa madogo?
Kumbuka kwa sasa hakuna ajira nyingine tuliokuwa nayo zaidi ya hii. Msingi wako wewe ni kiuno, si unaelewa Ali? Jitume, fanya kazi kwa bidii, usikate tamaa. Inatakiwa upambane sana kwa ajili ya mama, kama mimi ninavyopambana kwa ajili yako.
Naelewa, naelewa unapambana sana kwa ajili yangu, na sawa, ila sasa muda si rafiki. Mamangu muda wake unakaribia, yaani ni muda mchache, yaani hizo hela nazozipata nadunduliza nadunduliza, ila mambo yaani mtu hazifiki hata robo, hata robo ya hela inayohitajika. Yaani nikipata koka hela basi kanaenda kwenye chakula, mambo yanaisha cool fulani. Sasa nampelekaje hospitalini mama kwa hela zile?
Mwanangu leo nina furaha, hakuna leo natoka sehemu nzuri. Sasa Mariam mwanangu, nataka nikueleze yaliyojiri hapo kuhusu kifo cha baba yako, kwa sababu ulikuwa hujui na hatujawahi kukaa kuliongelea hili swala. Sasa leo mwanangu, sababu nikuona uko vizuri, inabidi nikueleze, maana wewe ndo naokutegemea, wewe ndo shina, mimi tawi. Mi umri umeshaenda, inabidi nikuelekeze yaliyotukuta hapa nyumbani. Sio, umenielewa mwanangu?
Sawa mama, nakusikiliza.
Naomba unisikilize. Mimi nilikuwa sijui chochote. Baada ya msiba wa babako kutokea, kaja likafunguka jambo la madeni.
Sikujua na sijui kilimkuta nini baba yako, yaani hata sielewi. Ikitoka kampuni hii inaingia kampuni hii, ikitoka kampuni hii inaingia kampuni hii. Sikuacha, nilinyanyua mguu kwenda kila sehemu, naambiwa kweli anadaiwa na sehemu yake ipo. Sasa madamu wewe umekuja mwanangu, ile jukumu la kuachia wewe, mimi mamako nishatembea, nimechoka na umri niliokuwa nao. Mwanangu nilikuwa nalia tena, baada ya kulia msiba wa babako ukawa mara tatu yake.
Mama,
Nakwambia hivi ninavyokwambia, hata hii nyumba ipo chini ya madeni.
Ali, natakiwa ujitume sana, si unaelewa? Cha kwanza natakiwa ule ushibe, kula sana ili unavyopata shipapi uichape. Hakikisha unaichapa mpaka inachanganyikiwa, si unaelewa Ali? Hapa nilipo mimi sasa hivi ni winga, napambana na kutafutia wewe wateja, alafu unaenda huko unakuja sasa hivi unalalamika kizembezembe. Kumbuka ni mtoto wa kiume bro, si unaelewa?
Sawa, naelewa na wewe mwenyewe unajua kabisa naichapa, japokuwa siku hadi siagi labda, ila unaelewa kabisa uwaga naichapa. Sema nini? Nitajitahidi kuongeza juhudi na bidii, ila sasa tatizo inakuja moja tu, au wateja wenyewe paka sijui tuna yani paka uende kuwatafuta, sijui uende wapi, yani so yetu tunakaa, wateja wanakuja waji, inabidi watafutwe.
Hakikisha unavyoenda kwa mteja uichape, si unaelewa? Ili upate hela nzuri. Ila unapokuja hapo unalalamika, mimi sina cha kukusaidia. Ninachokifanya mimi ni kukusaidia kutafuta wateja. Fanya kazi, jitume sana.
Okay, fine. Twende basi nyumbani.
Twende.
Muda wote tunatolewa vyombo nje. Sasa madamu huyu mwanangu umekuja, naomba unisaidie kwa hili, tutaadhirika hapa mjini.
ina maana mama, baba anadaiwa kiasi hicho?
Sina udhibitisho, hakuwahi kunishirikisha, yaani sikuwahi kujua chochote. Yaani abola angenifungua tu hata kidogo, mke wangu bwana, kuna moja mbili tatu, lakini sikuwahi kujua. Baada ya kifo chake ndo haya mambo yote yanatokea. Nalia na mengi mwanangu.
Kwa hiyo mama, hata mafao yake hujapewa hata kidogo.
Ninachokwambia, kila sehemu ninavyoenda akaunti zimeblokiwa, kila ninakokwenda ukiweka password ile haisomi, ina maana wao wameshaziblock kila kona. Labda mwenzangu, kwa sababu wewe ni mtoto au mna mambo mengi, unaweza kukutana na vijana wenzio wakakushauri, tukapata hata mwangaza. Ni mwanangu, mpaka hapa nimefikia mwisho, na ndio maana hiki kijiti nakuachia wewe.
Kwanza pole sana mama wangu,
Asante, nashukuru.
najua kama baba amekuachia mzigo mkubwa sana.
Basi nashukuru mwanangu, kama umenielewa kwa hilo, utashukuru na damu nikuja utaweza kulisimamia hili swala.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, ila usijali mama, tutapata tu njia. Ni swala tu la kumwomba Mwenyezi Mungu.
Basi nashukuru mwanangu kwa kunipa moyo.
Kwa muda tu nimechoka kuigiza niko
Nakupenda mwanangu.
Nakupenda pia mama.
sawa, wakati moyo wangu una damu ya majeraha. Watu wanatabasamu usoni kwangu, lakini nyuma yangu wanazika furaha zangu.
Mama Ali.
Kila siku ni vita mpya, kodi mezani, njaa dirishani.
Mama Ali.
Marafiki walipotea nilipoanguka, maana dunia hupenda wenye fedha mikononi.
Mama Ali. Mama Ali.
Na usiku ukifika, mawazo yanakuwa kelele, na ukimya wa chumba hiki
Mama Ali. Mama Ali. Mama Ali, shikamoo.
Ah, hujambo?
unajua siri zangu zote.
Sijambo, unaendeleaje?
Hilo hilo.
Pole.
Asante.
Mimi nimekuja hapa. Mimi naomba kwanza umkanye mwanao Ali.
Ali amefanyaje?
Ina maana hujui Ali ni ana tabia chafu.
Kitu gani hicho?
Mpaka naona aibu kukwambia.
Eh?
Nini hiyo?
Ali kafanya nini? Hmm? Mwanangu kafanya nini?
Mwanao Ali ni anajiuza.
Anatembea na mama watu wazima wanaomzidi umri ili apate pesa.
Unasema?
Na kisingizio chake kikubwa ni kwamba anatafuta hiyo hela kwa ajili ya matibabu yako wewe.
Anatembea na mama? Bali mbona mbaya kweli, matibabu yangu mimi ndo mwanangu akazalilike hivyo.
Hapo sasa ndo wewe umkalishe chini uongee naye, aache hiyo tabia, yani ni aibu. Mtaa mzima wote wanajua, hakuna asiyejua, ni wewe peke yako. Mfano tu kama yule Mama Rebeka wa mtaa wa pili pale.
Mama Rebeka wapo bondeni hapo?
Na sio Mama Rebeka tu, ni mama kibao hapa mtaani.
Ali ameafikia hatua hiyo jamani. Ali mwanangu nilomzaa mimi kweli wa kutoka na Mama Rebeka.
Kevin, unajua nakupenda sana.
Nakupenda mno, lakini wewe huoni upendo wangu.
Lakini mambo unayonifanyia sistahili kabisa.
Mambo gani wanasema mimi?
Yaani mimi najitolea na kupangia chumba na kukununulia pikipiki, nguo, sijui kuvaa, nyumba na kupangia, lakini malipo yako wewe ni yale umetoka na yule, umetoka na huyu, umetoka na huyu, umetoka kweli.
Una uhakika gani, una uthibitisho gani kuwa mimi natoka kweli na wanawake wengine nje? Kwa hiyo vitu vyako hivyo unavyonunulia ndo unasakama navyo au unaona mimi sina uwezo navyo ama ni vipi yani?
Sio nakusakama navyo,
Bali.
Mimi nakupenda kweli.
Kama mtu unanipenda kweli ni wakukumbushia sijui oh unasaidia sijui pikipiki ni wewe au unafikiri mimi sina uwezo na hivyo vitu? Mimi na uwezo navyo, sema basi tu muda mwingine kama hivyo kuangalia upendo wako jinsi unanipendaje, inabidi muda mwingine nikuachie majukumu kama haya.
Inaniuma. Inaniuma leo Fatuma kaja anatamba. Yule Habiba ananichamba. Yaani watu wananicheka wananiona boya.
Sasa wewe una uhakika gani ushawahi kunikuta nao? Au ushawahi kushika simu yangu ukakuta nipo na chat nao kama hivyo? Kwa serious basi muda mwingine onyesha kama unanijali. Lakini vitu unavyofanya hivi unakuwa kama unijali.
Nakupenda kweli. Yaani
Na kusikiliza maneno ya watu inakuwa kama mnachonganishana.
Unaongea tu kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Unataka yako yaende.
Mungu yaende sasa yapi? Yaani siku zote ukijaribu kusikiliza watu, wewe jua tutagombana tu. Na wewe kama basi mtu akusikiliza watu, basi endelea kusikiliza watu, achana na mimi. Unafikiri mimi vitu vyako naweza nikakurudishia vitu vyako vyote?
Usiseme hivyo, usiseme hivyo Kevin. Unamaanisha nini?
Mama Rebeka yule si kama mamake mimi tu jamani. Kweli mwanangu anajizalilisha kwa sababu ya hela. Mungu wangu, ya malazi mimi. Anafikia hatua hiyo kweli mwanangu anazalilika hivyo jamani. Haya, sio kuzalilika tu, kuna malazi mwanangu atafikia pabaya.
Sasa Mali, mimi lilonileta ni hilo. Kaa na mwanao uongee naye abadilike. Alafu kama anataka pesa, kwani asiachane na mambo ya ngono au atafute mwanamke aoe? Afu mbona kuna njia nyingi sana, anaweza akatafuta kazi, kuna kazi za ufundi, watu wanafanya kazi nyingi, kuna njia mbalimbali sana za kuingiza pesa. Kwani anaamua kujizalilisha?
Kanivua nguo mwanangu, amenivua nguo. Mwanangu amefikia pabaya. Yote kwa sababu ya malazi haya jamani. Mungu nisaidie mimi. Hakuwa hivi kabisa, hakuwa hivi.
Aya, mimi nikuache.
Mwanangu, nashukuru kwa taarifa. Tajitahidi nikae naye mwanangu, niongee naye. Nijue tatizo liko hapo hapo kwa ajili ya ugonjwa wangu au na mambo yake binafsi.
Haya, kweli.
Haya, karibu.
Pa kupumzika, lakini kilichoniumiza ni kukupoteza.
Hii inauma.
Naona ushawahi kunishuhudia sasa na watu au ni zaidi tu kuambiwa na watu?
Sia. Unaweza ukaniambia unafanya nini hapa? Hivi una akili kweli? Wewe ni nani aliyokuruhusu uingize watoto wa kiume humu ndani? Unatafuta nini wewe? Wewe Sia wewe. Kunguru usiofugika wewe. Mwana Isaya mkubwa wewe. Hivi una akili kweli wewe? Hana wewe.
Unaweza ukaniambia umekuja kufanya nini humu ndani? Eh? Haya, hebu nikuulize kwanza, unajihitaji? We Diamond, we Lavalava, we Mbosso, we nani ulioingia humu ndani kwangu? Eh? Una hadhi gani ya kuingia ndani kwangu? Unaweza ukaniambia? Wewe, we mtoto wa kiume wewe. Haya, unaweza ukaniambia umefuata nini humu ndani? Mwanaume sharobaro, nahisi unajiita we sharobaro uliokamilika. Unaingia kwenye nyumba ya watu getini, unaingia unaingizwa na mtoto wa kike ndani, umejilegeza kabisa. Wewe unanitafuta, unatafuta walipolala. Toka! Toka ndani kwangu. Wewe, wewe unataka nikufanyeje? Nataka kunijua upande wangu wa pili. Nitakuumiza.
Karibu tena.
Asante, nashukuru.
Kimekuleta nini? Na umepajuaje hapa nyumbani?
Kwa sababu ya shida zako.
Ah, mama, huyu hapa ni Amaya, ni rafiki yangu. Amaya, huyu ndio mama yangu kipenzi niliyokuambia.
Okay. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo. Unaendeleaje?
Ni hivyo hivyo.
Pole sana mama, naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utapona na utafanya kazi zako kama zamani.
Amina mwanangu.
Mimi sikai sana, mimi nimekuja kukusalimia, ila kuna chochote kitu nimekuletea kitakusaidia kwenye matibabu au
katika chakula. Ni kwa mama.
Mama, pokea hela.
Mariam, hakuna mkulima anayesahau jembe na wala kupotea shambani kwake.
Kumbe waga una shida pia, na unahisi kwamba mimi ni suluhu yako. Nahisi utakuwa umejidanganya. Sidhani kama mimi nitakuwa msaada kwako.
Ndiyo, maana wewe ndo silaha yangu kuu katika vita hii. Mariam, nimeona bora rudishe majeshi kwako, maana hii vita kupigana peke yangu siwezi.
Masa, umechelewa sana. Mimi sina mapenzi na sina hisia na sidhani tena kama nitapenda. Kiufupi, vyumba vimejaa.
Mariam, ukisema hivyo unakosea, maana mimi mwenzio ni yatima wa mapenzi. Nakupenda sana Mariam.
Sitaki hiyo hela.
Mama, kwa nini mama? Huyu kajitolea tu kwa sababu yako na kwa sababu nimemwambia mama tunachokipitia. Mama, tafadhali naomba upokee hela hiyo.
Hiyo ni hela chafu.
Chafu?
Mama, mama, chafu kivipi mama? Mbona sikuelewi mamangu?
Nimekuambia hiyo hela ni chafu. Alafu mwanangu, mimi sijakuzaa ili ukadhalilike huko kwa ajili ya pesa. Eh? Sikulea hivyo Ali.
Mama, oh no, mama, kumbuka tuna shida mama, tuna shida na hela mama, ili mradi uende hospitalini. Mbona unafanya hivyo mama?
Mwanangu, wewe unauza utu wako kwa ajili ya pesa?
Bado kuna sababu ya kuendelea.
Kama kufa na nife, lakini sio wewe ujiuze utu wako. Sikukulea hivyo mwanangu Ali. Binti, nakuomba uondoke.
Mama, kwa nini unamfukuza mama?
Ali, acha mimi.
Mama.
Uone tena hapa.
Mama.
Achana na mwanangu.
Lakini mama, sijafanya kwa ubaya. Nimefanya tu kwa wema, mamangu unaumwa. Na mimi nimeona nikuchangie.
Nimesema toka.
Acha mimi niende.
Amaya, no, no. Amaya. Mama, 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 hela hiyo mama. Mama hela. Hela. Mama. Mama hela hiyo mama.
Na nisikuone tena.
Kwa nini unafanya hivyo mama?
Sijakulea hivyo. Sijakulea uje ujidhalilishe mwanangu.
Mama, mimi sijidhalilishi mama.
Umesubiri imani yangu imefika mwisho, ndio unakuja kunipa faraja ya muda mfupi. Masua, hata mimi nilitamani kuwa na wewe muda wote, lakini tayari nimeshachelewa, nimefanya maamuzi yangu. Ulikuwa wapi muda wote? Mbona hata mimi nakupenda.
Huyo Mason ni nani?
Kwani shangazi, yaani huyo Mason mimi hata simjui wala sijawahi kumuona.
Wala sijawahi kukaa na binamu Mariam akaniambia eti kuna mtu anaitwa Mason. Sijawahi kumsikia. Ila ndo siku ile kwenye simu ndo yule mdada alikuwa anasema oh, kwamba Mason atataka kumuua, usitumie kinywaji chochote, Mason na mama yake mdogo. Sasa
Unajua hili jambo linaniumiza kichwa. Tena linaumiza kichwa. Kwanza, hiyo simu ya Mariam ulikuwa nayo wewe?
Ndiyo, siku ile tulienda dukani, simu yake ilikuwa inaita pale, imeandikwa Happy. Nikapokea simu, akasema kwamba Mason na mama yake mdogo anataka kukuua, wakija usitumie kinywaji chochote, yani wala usionyeshe wasiwasi wote, ila jua kwamba Mason na mamake mdogo anataka kukuua.
Kwa hiyo yani hukuweza kumdodosa chochote kwamba yeye ipo wapi na Mariamu alikutana naye wapi? Yani ni kiasi tu alikuambia moja moja mbili tatu kwamba usikutane na Mason, sijui asikupe dawa, sijui nini na nini. Hili jambo kweli linaingia akilini. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa hiyo Mariam na yeye hili swala analijua?
Mama, unajua fika haya yote nafanya kwa sababu yako. Jua kwamba napambana kwa ajili yako mamangu. Nafanya kila kitu kwa sababu yako mamangu. Lakini mama, ukinilaumu mimi itakuwa haisaidii kitu mama. Mimi nafanya haya kwa sababu natamani mama wewe upone mama. Jaribu basi kunipongeza kwenye upambanaji wangu mama. Mama, sina mtu mwingine zaidi yako. Unapodharau juhudi zangu mama na kuona sina hakuna kitu nachokifanya mama, unakuwa unaniangusha mamangu. Jaribu hata kuthamini hichi kidogo nachokifanya. Jaribu kuuona hata mchango wangu. Jaribu kuzithamini basi jitihada zangu mamangu. Please, naomba uelewe nachokifanya.
Jitihada? Jitihada ya kuuza utu wako? Mwanangu nayemjua mimi sio wewe. Sio wewe Ali.
Mama, sawa unayoongea. Ila mama, unataka mimi nishikie wapi? Mwenyewe tumesaidiana na wewe mama, ili mradi nipate kazi yoyote. Mamangu, imeshindikana. Ajira ndio hivyo, hakuna elimu, hamna kichwani mamangu. Sasa mimi nifanye nini mama? Ili mradi mama wewe ukae sawa.
Mwanangu, ndio ufikia hatua ya kutembea na Mama Rebeka. Mama Rebeka. Mama Rebeka ambaye huyo Rebeka amekuzidi miaka 5. Eh? Umenivua nguo mwanangu. Yote ya yote eti kwa sababu unanipambania mimi na haya maradhi. Si bora tu Mungu anichukue.
Oh, mama. Mama usiseme hivyo.
Mimi na voice hajui kwa sababu gani? Happy atakuwa anamjua, yani Mariam atakuwa anamjua Happy. Lakini kujua kwamba taarifa ile kwamba atauliwa ndio amenipatia mimi. Akajua anaongea na Ina Mariam. Shangazi, unaweza usinielewe au ukawa umevurugwa kama nilivyovurugwa mimi. Ndio maana hii taarifa sikutaka kumpa mwenyewe. Sikutaka kumwambia Mariam maana nijua atachanganyikiwa. Unaona? Maana hata hatujui sababu ya yeye kutoka huko mjini kuja huku nyumbani. Na usikute huyo Mason ndio sababu ya yeye kutoka huko kuja huko.
Sasa hapa na wazo. Sio, umenielewa? Wazo langu ile namba uliikalili?
Subiri kwanza shangazi. Kwa nini tusende polisi tukashtaki?
Subutu. Usije ukafanya ujinga hata siku hii. Wewe ndio utakuwa mtuhumiwa wa kwanza. Una ushahidi nalo?
Sijamaanisha hivyo. Mimi nilichomaanisha tukachukue RB polisi tuweke ili huyo Mason, sijui Mason na huyo mamake mdogo tumkamate. Ujue ila mimi nahisi kisa cha binamu kutoka huko, Mariam kutoka mjini kuja, anaweza Mason akawa pia ni sababu.
Una uhakika gani? Ile namba tuichukue. Sijui umenielewa? Aiza uibe simu ya Mariamu uanze kuchati naye mpaka tumjue huyu mtu ni nani na anapatikana wapi. Uweze ukakurupuka tu moja kwa moja polisi. Ili swala ni zito. Unaweza ukawekwa chini ya ulinzi, ikana maana wewe ndio ukawa, yani wewe ndio ukawa mtuhumiwa wa kwanza. Ukishapata ushahidi kamili, kwa tunapeleka wapi? Polisi.
Sijui umenielewa? Hapo hakuna mjadala tena. Naomba tulifunge, asije akatukuta Mariamu hapa, tutajua tunafanyaje.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Sasa shangazi, niachie hizi siku mbili tatu hizi ili tuipate hiyo namba, maana sasa hivi Mariam amekuwa kama vile amechanganyikiwa, yani hayuko comfortable, hayuko okay kabisa. Kwa hiyo niache hizi siku mbili tatu, nikipata namba tutachat naye.
Mama, najaribu tena kurudia kukuelewesha mamangu. Nimekuahidi mama, nitapambana ili mradi upone. Nitasimama na wewe mama mpaka afya yako itakapoimarika. Na nikwambie tu mamangu, nipo tayari kupita kwenye njia yenye miba, nipo tayari kupita kwenye njia yenye moto, kupita njia yote hata zilizokatazwa mama, ili mradi mamangu kipenzi upone.
Hapana. Sasa ushapata hiyo hela, umenitibia. Aya, umepata malazi. Fikiria na afya yako mwanangu. Eh? Ukavamia ni mama ya huko chini jamani. Kweli? Ali, sijakulea hivyo mimi. Yaani sikutambui kabisa yani. Sijakulea hivyo. Kwa hiyo mwanangu utahangaika hivyo mpaka lini? Aya, umetoka na mama Rebeka. Na sio mama Rebeka peke yake. Nasikia huko kote umetoka na watu kwa ajili eti unisaidie mimi mwanangu kweli?
Mama, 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 mama.
Kazi ni nyingi mwanangu, sio mpaka ufanye hiyo. Unanizalilisha mamako. Yaani ndo kwanza unaniongezea malazi.
Mama. Mama, kumbuka mimi na wewe mama tushapambana ili mradi nipate kazi yoyote. Ajira hakuna mama. Sasa ulitamani mimi nifanye kitu gani? Nafanya haya kwa sababu ya amani yangu mimi. Ili mradi wewe ukipona ndo furaha yangu mimi. Mama, hebu nielewe mama.
Na babako alikuwa hivyo hivyo, anahangaika na wanawake eti kisa tule vizuri, tuvae vizuri. Kiko wapi? Ametuacha, anahangaika na wanawake huku na huko, eti kisa tule vizuri, tuvae vizuri. Mwisho wa siku kajisahau, kapotea, kalowea huko huko. Na unafuata njia za babako mwanangu.
Kwani baba ndo alivyofanya hivyo?
Baba yako ndo alichofanya, kahangaika na wanawake, wanawake, yani wanawake, yani kamaliza mtaa wote, bado wengine siwajui.
Pole mamangu, nimekuelewa mama.
Mariam, ile simu yangu nilikupigia, si ulinielewa?
Ndio, nilikuelewa. Ulisema kwamba umenimisi, nami nimekumisi pia.
Hapana, ulisikia tu nimekumisi?
Ndiyo, nilisikia unanimisi. Kuna shida?
Kuna siri niliibiwa.
Siri?
Ndio.
Siri gani?
Unajua Masum na mamake mdogo.
Hapi Masun kaja nyumbani na hata sijui ni nani kamwelekeza mpaka kafika hapa, ila tunashukuru Mungu tumeyamaliza, kakili makosa yake yote. Kwa hiyo ndio hivyo tumemaliza, lakini kitu kimoja tu kinanifanya nianze kujutia kwa sasa, vile vidonge nilivyokunywa Naanza kujuta hapi. Angalau sasa hivi, angalau kidogo hata na kafuraha kidogo.
Okay. Na mlivyokuwa na Mason, amna kinywaji chochote alikupatia mlikunywa?
Kinywaji? Hapana, hajanipa kinywaji chochote. Vipi? Kuna shida yoyote?
Hapana. Kwa nini msifunge ndoa na Mason kwa siku mbili hizi kabla hujafa ukiwa hai?
Ndoa? Nitajaribu kulifikiria hilo.
Mason, unafanya kitu gani? Tulipanga nini? Leo unakuja kufanya nini Mason? Plan yako ilikuwa ni nini? Plan yako ilikuwa ni kumua Mariam kurudiana naye.
Epi, nisikilize kwa makini. Ile ilikuwa ni mipango tu.
Mipango ipi Mason? Ndivyo tulipanga. Mason, ndivyo tulipanga. Mason, sio mipango hiyo. Mason, sio mipango hiyo tulipanga mimi na wewe Mason. Mason, tulipanga uende ukapatane kinywaji kisha mwekee ile sumu, lakini hujafanya hivyo Mason. Kwa nini?
Muda si mrefu utapata matokeo.
Unajua mimi naumia kiasi gani? Hapana Mason, mimi siwezi kukupa muda Mason. Kwanza hata mamdogo leo akaja akasikia. Unafikiri mamdogo atatuelewaje sisi? Eh? Mason kweli?
Sasa niongee nini ili unielewe?
Mimi siwezi kukuelewa Mason. Siwezi.
Nimeshakwambia simpendi na kupenda wewe.
Mason, ungekuwa unanipenda usingefanya hayo unayoyafanya Mason.
Nimefanya nini sasa?
Mason, sio kwenda kurudia na Mariam wewe.
Epi mpenzi wangu, nipe muda, utajua kinachoendelea.
Mimi siwezi kukuelewa Mason. Siwezi.
Nafahamu, ndio maana nimekwambia nipe muda.
Marafiki walipotea nilipoanguka, maana dunia hupenda wenye fedha mikononi.
Ni mipango naitengeneza.
Na usiku ukifika, mawazo yanakuwa kelele na ukimya.
Mariam. Abe mama. Hana leo umenijia na mgeni.
Ndiyo mama, nimekuja na ugeni. Huyu ni rafiki yangu, najua naye kwa muda mrefu. Nimeona sio vibaya mlete nyumbani umfahamu.
Sawa, karibu babana.
Asante mama.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana.
Mariam, huo urafiki sasa shoga yangu unaniogopesha. Mwanaume na mwanamke wakawa marafiki mpaka mnaitana ndani. Hebu nifafanulie urafiki wa aina gani? Sijauelewa.
Huyu ni mkwe wake.
Wow. Karibu baba.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Shikamoo.
Ah, vipi hali?
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie upo nyumbani. Leo umeniheshimisha mwanangu. Maana siku zote kwa nauliza kwani mwanangu mimi kweli yuko timamu? Sasa leo hatari. Nimefurahi mwanangu, asante. Naomba kuuliza kwanza. Sasa madamu yeye mwenyewe yupo, siwezi nikakuuliza wewe, inabidi nimuulize yeye mwenyewe mlengo. Baba mwanangu, wewe mtu wa wapi?
Mama, mimi ni wa Moshi.
Moshi. Wow, Moshi kuna makabila sijui mawili si matatu, kuna Mchaga na Mpare, mawili.
Sisi ni Wachaga.
Wewe Mchaga. Sawa, kibosho wanasema kibosho.
Inatema.
Ah, nimefurahi kukuona baba yangu. Karibu sana.
Ingine mama. Kwenye siku mbili tatu hizi
Kuna watu wanakufa kimya kimya,
tunahitaji kufunga ndoa mama.
Ndoa?
Ndiyo mama, tunatarajia kufunga ndoa.
Hivi Mariam, kweli hilo linakuja akilini mwako kweli? Eh? Sasa kulikuwa na haja gani ya kuja kuniambia kwamba mama kuniletea mchumba? Kwa hiyo na maana hivi vitu tayari ulishavipanga, si ndio maana yake? Uje unipe taarifa leo, unifahamishe, yani kuniletea mchumba leo namuona, na leo tena unaniambia ndoa.
Akilini inakuja kweli mwanangu? Nataka nikuulize kitu. Kwa hiyo kumbe hata tangia umekuja hilo ndio lilikuwa linakuvuruga la ndoa. Maana ulikuja huko yani sielewi elewi, huyu ndio alikuwa anakuvuruga masuala ya ndoa. Eh? Na kwa nini uifanye hii ndoa haraka haraka kama wazazi huna?
Hapana mama.
Ila
wewe ni mama yangu, lazima upate taarifa na lazima wewe ubariki hii ndoa.
Kwa wewe kuweza. Nataka nikuulize Mariam, kuwa wewe kuweza, unanichukuliaje kwa mfano? Unanidharau kwa sababu mimi mtoto wa kike? Sasa ilikuwa haina haja ya kuja eti nyumbani umlete mwanaume umfahamishe hapa. Kwani usingefanya mambo yako juu kwa juu tu? Uje na mwanaume hapa moja kwa moja, ambie mama tulishafunga ndoa basi, ilikuwa imeshaisha. Mtu mwingine anatadharau.
Tumependa kufunga ndoa ili mradi mimi niishi kwenye ndoa yangu na mume wangu kisheria na Mason.
Eh? Nani?
Anaitwa Mason.
Asante Mungu. Kweli Mungu alisema tusikome kuomba. Yaani nimeshatembea, nimevuka mabonde na milima. Yaani ile kitendo cha kusema nishushe mlima niende nikapandishe, jibu limekuja hapa hapa mlangoni kwangu. Huyo ndio Mason.
Mama. Kwani unamfahamu huyo?
Hongera sana mwanangu. Kwa hiyo umekuja hapa umekuta nyumbani mama ana rasi na wewe ukaenda utafute mwanaume mwenye rasi mzuri sana. Hongera, pata mwanaume mzuri sana. Hongera sana baba.
Sijamaanisha hivyo mama, ni upendo tu basi.
Yaani kwa upande wangu mimi sijakukubali ulivyo, uko safi sana, lakini mimi sijakukubali. Haya bwana Mason, jitihada zako zote umeona zimegonga mwamba, umeamua kufika hapa nyumbani.
Ndio mama, nimefika kwa lengo zuri tu, nataka tu utubariki, utufanyie wepesi, tufunge ndoa na binti yako.
Mariamu, naomba unisikilize. Mimi ni mama yako, nimetunga mimba tumboni kwangu kuanzia sekunde mpaka ikaja ikafikia miezi 9 nikakuzaa. Sijui umenielewa? Nimekulea kuanzia sekunde mpaka umefikia umri uliokuwa nao. Kwa hiyo ninakujua mwanangu, na uchungu wa mwana ujue mzazi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hapo tu mwanangu nasema hivi, mwanaume bado hujapata.
Mama.
Mama nini? Umenielewa kijana? Sijakuwaki kumuoa mwanangu.
Mama, kwani kuna tatizo? Sisi ni watoto wako, unaweza ukatuambia au unaweza ukaniambia nijue nini shida mamangu, lakini unapoongea tofauti na hapo nakuwa siwezi kuelewa chochote, au nakosea?
Wala hujakosea, ni kweli mama. Kama ni kuna shida basi tunaweza tukaongea tu yakaisha.
Kijana, mambo nisikilize kwa makini, sijui umenielewa? Hii dunia ina nini? Ina duara na dunia ni tambara bovu. Sasa basi, mimi nimeshakukataa, sikutaki wala sikuhitaji.
Iko wapi ahadi ulioniahidi? Hepi mdogo wangu, umeniacha kwenye giza. Umechukua muda gani mpaka sasa hivi umeshindwa kukamilisha? Hepi, unakaa naye kuna muda mnashinda wote, kwa nini unashindwa hata kumwekea hata sumu? Hepi, unaniumiza sana mdogo wangu. Hala ungeniacha tu mimi kuliko kunipa ahadi za uongo kila siku. We ni mwongo, we ni mwongo, tena mwongo sana Hepi, we ni mwongo, mwongo.
Dadangu, sio kwamba mimi nimeshindwa kufanya ile kazi, bado mpango wetu ni ule ule, na kuahidi tutamuoa Mason na Mariam.
Kila siku maneno yako ni yale yale, mdogo wangu. Ni mwaka wangapi sasa? Au unaniona kama mimi toli lako la kuchezea hivi? Mjinga, sina akili, si ndio? Unajua eti mdogo wangu, nilikuamini sana kuliko unavyofikiria. Yaani nimeacha mahusiano yangu yote, huyu mwanaume ndo alikuwa furaha yangu. Bora nife tu.
Dadangu, naomba unipe nafasi nyingine ya mwisho dadangu, na kuahidi. Unajua mimi sikupendezwa na alichokufanyia Mason, na sipo tayari kumwona dadangu akiteseka. Nitafanya kila kitu dadangu, nakuahidi.
Sasa naomba unisikilize mdogo wangu, nakupa siku 2 tu. Nataka nisikie Mariam amekufa na huyo Mason, ndipo moyo wangu utatulia. Umenielewa? Umenielewa?
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Kiustaarabu tu, kiustaarabu tu, narudia kwa mara ya pili, kiwema tu, kwa sababu watu wanasema milima haikutani, binadamu wanafanya nini? We nyanyuka tu, mlango wako ulokujia nenda kiustaarabu tu, hivyo utakuwa umenifurahisha.
Nipe nafasi ya mimi kuongea.
Aya, ongea.
Kwani kipi kikubwa kinachofanya mpaka unifukuze hivyo? Na kingine vile vile, mimi ni mtoto kama mtoto wako uliomzaa mwenyewe. Kwa hiyo niambie tu mama, kuna shida gani au nimekosa kitu gani, ili mradi nifahamu kosa langu, niombe msamaha mama, yaishe.
Baba, unataka unione upande wangu wa pili?
Hapana.
Eh? Ndio maana nikakwambia plani yako ile ulioanza sijui ni A, jaribu na ya B, unaweza ukafanikisha. Ni ustaarabu. Nyanyuka uondoke.
Mason, mzoe mamangu anapenda kweli utani.
Wewe koma wewe. Unataka kunijua upande wangu wa pili nikoje? Eh, haya nyanyuka uondoke. Toka bwana.
Sawa.
Sitaki, naomba utoke.
Sawa mama.
Lakini mama.
Lakini mama nini?
Mama, sawa mimi naondoka.
Hebu toka.
Lakini tuondokaje kirahisi wakati nampenda binti yako mama? Nampenda kweli.
Unampenda? Eti eh? Sasa naomba uondoke. Toka!
Mama.
Subutu. Tena tulia, naomba usiongee na mimi. Naomba ngoja niongee na huyu bwana huyu kwanza. We mimi na yeye tutamalizana. Baba, naomba ondoka. Toka!
Mama, kama kuna shida tukae tu tuyazungumze. Sasa ndo nini unamfukuza kiasi hicho?
Mbona lazimisha?
Lakini huyu ni mkweo.
Mariam, msikilize mama.
Baba ondoka. Toka! Nyama wewe.
Mason.
Nimechoka kuamka na matumaini yale yale, halafu jioni yarudi akiwa majeraha. Nimechoka kuhesabu nyota usiku, wakati mfukoni hakuna hata ya kula kesho. Kila kona kuna ahadi zisizotimia, kila uso una tabasamu la kukopa. Tunavaa furaha mbele ya kamera, lakini gizani tunabomoka kimya kimya. Nilikupenda kwa moyo wote,
Mason, kwa hiyo na wewe umekubaliana naye ni kufunga ndoa na Mariam?
Ni mipango mke wangu.
Hapana.
Hapana kitu.
Yaani mimi naumia.
Upendo ulikuwa kosa, au dunia imezoea kuwapa maumivu wale wanaopenda kwa dhati. Siku 14 zimebaki, lakini moyo wangu ulitangulia.
Nadhani nimekusindikiza ushafika nyumbani hapa.
Ndio.
Nadhani nimekufikisha salama, na kama tulivyoongea, umeona hii hali ya hewa jinsi ilivyo. Mimi sio mkaaji kabisa, nitahidi kesho kutwa na kuomba kesho kutwa jitahidi tuonane mapema ili tulimalize hili jambo.
Sawa, nimekuelewa, ila kwenye ile ndoa mimi niliongelea kama utani tu, ila nyinyi mmefanya kweli. Nilijisikia vibaya kweli, ila nitajitahidi ili jambo tulikamilishe mapema sana.
Nashukuru sana, nimefurahi kusikia hilo. Bye.
Kuna anayevunjika kwa mapenzi, lakini anaogopa kuonyesha udhaifu. Roho mbaya zimejaa kila mahali, watu watamani kuona ukianguka, ukifanikiwa wananyamaza, ukiteleza wanakuwa wa kwanza kucheka.
Na mimi nikabaki katikati ya dunia, nimechoka kupigana na kila kitu, mapenzi upande mmoja, maisha upande mwingine. Kila siku ikipita na hesabu muda uliobaki, sio kwa sababu nataka kuondoka, bali kwa sababu nimechoka kuumia. Siku 14 zimebaki, lakini moyo wangu ni tangu lini kuchoka. Natembea bado naonekana hai, lakini ndani kuna vita visivyoisha. Tukificha machozi nyuma ya vicheko, tunapigania kesho isiyofika. Wakati leo
Mama, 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 ndio nini sasa unaondoka? Hata hatujamalizana ndani unaondoka mama. Mama, nataka kujua shida hasa ni nini mpaka wewe hutaki mimi nifunge ndoa? Mama, kila siku unapenda sana kunyoshewa mikono huko mitaani unakopita, eh? Kwamba mimi sijaolewa. Wewe upendi mafanikio yangu, upendi kuona furaha yangu mimi naenda kufunga ndoa mama, nikakupa heshima ndani ya nyumba. Upendi kupita huko barabarani ukajisifia, mama, mtoto wangu leo anaenda kufunga ndoa. Shida ni nini mama? Eh? Naomba kujua mamangu.
Mariam, naomba unisikilize kwa makini. Kwanza unanichukuliaje kwa mfano? Eh? Unanichukuliaje? Mimi ni mama yako kweli?
Wewe ni mama yangu.
Una uhakika kwamba mimi ni mama yako? Ulichokifanya kuja na yule mwanaume, unakuja naye hapo hapo unaniambia mama, huu ni mchumba. Umemtambulisha hapo hapo unaniambia kesho ndoa. Mimi ni mama yako kweli? Kama umeona kweli mama ana thamani, usinge, kwani ulikuja muda mrefu, kwani usingenifahamisha siku zote? Ina maana hili ulishalipanga. Sijui umenielewa. Na nimeshakwambia sitaki Mason akuoe wewe. Umeshanielewa?
Mama, nitakuelewa nini? Nitakuelewa nini? Mtu ambaye hunitakii mimi mema, hutaki mwanao mimi niwe na kwangu, niwe na nyumba yangu, niwe na maisha yangu mazuri. Lakini mama, nishakwambia kuhusu swala mahusiano, tumekuwa muda mrefu mama. Huwezi jua kwa nini unataka nifunge ndoa hivi karibuni mama. Naomba ukubali ndoa yangu mama. Bariki basi mwanao mimi nikafunge ndoa mama. Kwani unashindwa kunikubalia mimi nikafunga ndoa mama? Au unataka mimi nife mama?
Kufa?
Yaani
Unasemaje?
Namaanisha kwamba nahitaji kuwa na mimi kwenye ndoa yangu mama, angalau na mimi nipate furaha yangu ya mwisho.
Mariam, naomba nikuulize kitu mwanangu. Mason siku za nyuma au hapa kati umeshawahi kukutana naye akakununulia chakula au kinywaji chochote kupitia kwenye mikono yake?
Kinywaji? Hapana. Mama, una shida gani?
Hakuna shida, utanielewa. Ila naomba unisikilize. Hili ni onyo. Asije kukupa kinywaji aina yoyote na ukanywa. Sijui umenielewa?
Yaani unamaanisha Mason?
Nimeshakwambia. Wewe si unataka ndoa ya kuolewa, utaolewa. Subiri.
Mama. Mama.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe, ni nani kama wewe Mungu, nani kama wewe, ni nani kama wewe Bwana, nani kama wewe, ni nani kama wewe Bwana, nani kama wewe. Mariam, nimeelekezwa na baba mchungaji, kanielezea kwa ufupi, japo si hatujaongea kwa undani sana, kwa sababu ana ubize kidogo, amesafiri kwenye huduma. Kwa hiyo no, nimekuja ili tuongee vizuri, tuelewane, tujue tunasaidianaje.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kufika hapa.
Asante.
Ni kweli nimeongea na baba mchungaji Kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa maombi. Pili, nilikuwa nahitaji kujua kanisa lake liko wapi, kwa sababu kwa siku mbili tatu hizi natarajia kufunga ndoa katika kanisa lenu.
Na je, umebatizwa?
Ndiyo, nimebatizwa.
Kwa maji mengi?
Maji mengi kabisa, mama mchungaji.
Ndiyo. Na ulikuwa unasali wapi hapo mwanzo?
Kiukweli mimi nilikuwa nasali KKKT Dar es Salaam, ila kwa sasa nimerudi hapa nyumbani, nikaona sio vibaya nikija kufunga ndoa katika kanisa lenu.
Ndiyo.
Pia kuna changamoto ndogo ndogo zinajitokeza kwenye swala zima la mimi kufunga ndoa.
Ndiyo.
Kipingamizi kikubwa ni mama yangu. Mama hataki kabisa mimi nifunge ndoa tena, hataki kabisa kumsikia yule mwanaume wangu, hataki hata kumuona. Sasa sijajua mama ana shida gani, ni shetani gani kamtembelea mama yangu, hataki mimi nifunge ndoa.
Nashukuru kwa kuona umenikubalia kuja kukuona, ila nimeona mazingira tofauti na ya mwanzo uliponipeleka siku zile.
Hapa pia ni kwangu, kuna wapangaji, kuna vitu nimekuja kufuatilia. Hebu ongea.
Nashukuru. Pia naomba nikuombe msamaha kwa alichokifanya mamangu. Najua akakosea sana. Hebu pokea msamaha wake kupitia kwangu.
Hakuna shida, imeshapita hayo.
Nashukuru kusikia hivyo. Mimi sikuwa na mengi sana kuja kuongea, ila naweza nikakwambia kwamba najikuta ni mtu ambaye nimeonjeshwa afu nikanogewa na kutaka nipate chakula chote nishibe.
Una maana gani?
Najikuta kwamba nakuwa mpweke kila muda pale tunapomisi ule wakati tulipokuwa na wewe. Namaanisha kwamba nahitaji kuhifadhiwa kwenye moyo wako, niwe mfungwa kabisa mazima.
Wewe si unajiuza wewe. Unaenda kwa mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke huyu. Leo unakuja unaniambia unanipenda. Au umependa vitu vyangu? Kama una shida niambie nikusaidie. Lakini sio unachukua kivuli cha kwamba unanipenda, kumbe unahitaji vitu vyangu. Mimi nitakusaidia. Aya, mimi nitakuweza wapi? Uje uniletee gono.
Na umejaribu kumuuliza mama shida ni nini, kwa nini hataki?
Kiukweli nimekaa naye nimemuuliza, lakini hajanipa sababu ya muhimu ya mimi kusema kwamba kweli hapa anapaswa kuzuia. Mi nafikiri ni shetani tu anamtumia, na ndio maana nikasema labda ningepata maombi, moyo wa mama yangu ungefunguka naye angebariki ndoa ikapita.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja tufungue Biblia tusome Zaburi 23 sura ya kwanza. Inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kama ulivyotanguliza kusema mwanzo, umeamua kumshirikisha Mungu na umefikiria, umeona kwamba ni vyema utafute watumishi wa Mungu ili waweze kukuongoza. Sasa kama hapa Mwenyezi Mungu alivyosema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hiyo Mungu anatuchunga kila hatua tunayopitia, na hususani ukiwa kwenye hatua kama hii ya ndoa au ya kutarajia kufunga ndoa, shetani huwa huibuka mara moja na anakuja kwa nguvu kubwa, kama hapa amemtumia mama yako. Kwa hiyo tunatakiwa tumuombee mama kwanza, cha kwanza tumuombee mama, Mwenyezi Mungu aweze kumuonyesha ni namna gani unahitaji hiyo ndoa na unatakiwa uwe kwenye ndoa.
Amen.
Ndio, tuombe Mungu na nitakupa mwongozo jinsi gani ya kuomba, na inatakiwa ufunge. Unajua huko kwenye mashindano makubwa, mapambano makubwa, shetani yupo kazini, anapambana na wewe, hataki jambo lako liende sawa.
Shetani hataki watu wafunge ndoa kwa sababu anajua kwamba ukifunga ndoa hautaingia kwenye dhambi ya uzinzi. Taomba tumuombe Mungu
ili
tuweze kupata nguvu za Mungu. Omba mkono. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako wakati huu, sisi ni watoto wako. Namleta mtumishi wako Mariam mbele zako, naomba ye Yesu uingilie kati, mfungue macho mama yake. Sisi ni watoto wako, tunamleta mtumishi wako Mariam mikononi mwako Yesu.
Ni kweli mimi kazi yangu ukiitamka vibaya utaiona mbaya, ila naweza nikaacha kazi kwa sababu kwa kuhakikishia kwamba nishanaswa kwenye mtego wako.
Una maana gani?
Wacha niwe mkweli, Amayana, mimi sijaja kwa sababu ya pesa zako. Kilichonivutia sana ni show yako ya siku zile. Nilipenda nikanogewa. Sijawahi kukutana na mteja mwenye ladha kama ya kwako, ambaye anazijua Bilingi Bayoyo, anaweza akahamisha show kutoka kwa Diamond mpaka kwa Alikiba, anaweza kapiga segere mwisho akamalizia na singeli. Kiufupi, naomba nafasi moja tu ya mwisho. Nakupenda.
Nitakuamini vipi?
Najua ni tabu sana kunielewa, ila toka siku ile umekaa katika kichwa changu muda wote, nakuwa nakufikiria wewe tu. Naomba unipende.
Sasa naomba unipe muda nikufikirie, nikutafakari.
Nashukuru, asante.
Ungeona makovu yasiyoonekana, lakini bado kuna sehemu ndani yangu inayokataa kuzimika, inasema.